I don't want peace. I want problems always.
Oya poti.
Vipi?
Fresh inakuaje?
Harakati.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona harakati nini?
Eh.
Wapi saizi mwanangu?
Ah. Naingia kazini mara moja.
Naingia kazini. Sasa sikiliza poti bwana.
Eh.
Issue iko vipi bwana jomba?
Mhm.
Da, mwanangu mimi leo sielewi mkali wangu bwana.
Tatizo nini?
Si wanaume bwana, panapostahili kuongea mtu unaongea na usijifiche fiche, maana unasema mficha malazi kifo kitamuumbua.
Au chapo kidogo mwanangu, maana nawahi kazini.
Au sio?
Eh.
Bana mimi nina tambo ili hapa. Umeliona ili tambo ili mjomba?
Ah.
Hilo tambo bwana, mimi kutokana na hali yangu ya leo niko vibaya nini, wanasema kimfacho mtu ni cha kichake, au sio? Hilo tambo bwana mimi naliuza hili.
Inaendaje bei yake?
Hilo tambo hilo bwana hilo kwa wewe ndugu yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nishakwambia nina shida na siwezi kuuza kitu kwa bei ya dukani, umeona? Inabidi niuze kitu kwa bei ya mitaani kama hivi. Kwa hiyo tambo mwanangu, mimi sikufichi hilo tambo, wewe kama una shilingi 80 fresh wewe nigee.
Mwanangu, hii simu sio ya wizi kweli?
Na hiyo simu sio ya wizi hiyo.
Sasa mbona bei rahisi sana?
Hamna, hiyo simu fresh tu hilo, halina shida wala nini.
Mama yangu, game over.
Tambo la kwenda hilo, tambo la kwenda hilo mwanangu.
Wewe 80,000.
80 tu.
Habari zenu vijana?
Da, fresh mjomba, vipi?
Safi, wazima?
Wazima kama kawaida.
Amani ipo hapa?
Amani ipo kabisa.
Ipo kabisa amani.
Eh, fresh, amani ipo mjomba.
Kweli kabisa.
Eh, amani ipo.
Bana, samahani kidogo. Mjomba, naomba tuongee kidogo.
Mie?
Eh, samahani kidogo.
Ni uwanja wake kaingia sasa.
Sio hofu, sio hofu, sio hofu. Na mjomba, kazi yako hujaacha, unaendelea nayo tu.
Unajua mjomba, tatizo nini? Unajua sisi ndo ajira zetu hizi, sisi ndo tunakupatia kipato kama hivi mjomba. Kweli kama hivi umeniona nini? Sio hofu mwanangu, si unajua sisi ndo ajira zetu hizo mjomba bwana.
Mjomba, una siku kama ya tatu nimekukamata mimi mwenyewe na kesi yako nikasimamia mimi mwenyewe na mimi mwenyewe nikakutoa, ukaniambia una ndugu Dar es Salaam, nikikupeleka jela nitakupoteza. Nikakutumia wema.
Kweli mjomba bwana.
Na bado unaendelea na tabia yako chafu. Unataka kumfanyia nini huyo kijana?
Mjomba, sasa usije ukaongea sana nini atasikia yule mjomba, kausha basi. Mambo mengine ukiona nini unaatilia nukta wewe mwanangu ujue, alafu ushanikamata mara mbili. Hii leo usije ukanichukua tena mara ya tatu mjomba bwana. Kama vipi fresh tu mjomba, zuia hii hapa hii asione, kuna sababu wewe nishafanya biashara nini, kuna kama 150 hivi atanichukue pale. Au sio?
Sasa kijana, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Hebu niongezee 2000 hapo nipate sigara na nauli.
Sasa huyu
Eh.
Poa, shika hii hapa basi. Asione basi mjomba, au sio?
Haruka na boya tu. Mimi naondoka na zangu.
Au sio?
Bwana kijana.
Eh.
Ah, sawa, mazee mambo yenu wenyewe huko.
Asante kaka.
Ah, sawa sawa.
Ah, sasa mjomba.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, hiyo simu kama nilivyokuambia mjomba, hiyo simu mimi ni ya kwangu na hii simu haina shida yoyote, umeona? Hii simu mimi naiuza shilingi 80,000 tu kutokana na hali yangu mwenyewe nilokuwa nayo mjomba.
Sema nini mjomba?
Mm.
Aisee, hapa mfukoni sina kitu rafiki.
Hauna?
Sina kitu. Yaani maana yake sina hela.
Hauna hela vipi sasa mjomba? Sasa mimi si nimeshakwambia hii simu mimi nauza shilingi 80,000, sasa unasemaje tena hauna hela?
Sasa mtu akikwambia huna hela, sina hela maana yake unielewe. Yaani sina hata shilingi 100 mfukoni. Siwezi nikakugandisha hapa wakati sina hata 100.
Wa mwanangu, wewe mbona unakuwa kama fala mwanangu? Sasa wewe unasemaje hauna hela wakati simu hii hapa? Mimi nishakwambia naiuza bei rahisi tu hii simu, alafu unaniambia hauna hela, hauna hela kivipi mwanangu?
Kwani mjomba tunalazimishana kununua vitu au unafanya biashara?
Basi poa mwanangu, wewe nigee hata 50,000 hiyo simu.
Sina hata 100, shika, sina hata 100.
Hapo na maana ndo nimepigwa mimi hapa. Babake na maana askari kachukua hela, afu huku biashara imeshindikana.